Usiku nilipokuwa kwenye maombi nikapata ujumbe huu ni ulete kwa kanisa. Naomba ufungue Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Nataka nifundishe, sitohubiri. Sababu Bwana aliniambia nizungumze kila mmoja aelewe. Katika taifa la Israeli palikuwa na wana wa Isakari. Hawa wana wa Isakari walikuwa ni walinzi katika Israeli. Na watu hawa walijua nyakati za vita, za adha, za njaa. Wao walikuwa tayari kusimama na kutoa taarifa kwa wana wa Isakari. Hawa wana wa Isakari ni watu waliokuwa na akili ya kujua majira na nyakati, kitu gani kitatokea. Kila aliyemwamini Kristo kuwa Bwana na Mwokozi, niombe uwe kama wana wa Isakari, ujue majira tulionayo na majira ijayo na majira yaliyopita. Kama hawa wana wa Isakari walikuwa na akili ya kujua majira na nyakati, sisi ni zaidi yao. Dalili zinaonyesha kwamba Yesu anataka kurudi, lakini bado tunaendelea kufanya mzaha makanisani. Sikiliza, hukuokoka kwa bahati mbaya. Yesu anasema mtu hawezi kuja kwangu asipoitwa na nani? Na Baba yangu. Wewe umeitwa na Mungu, lakini je, hivi tabia ulivyo navyo unang'ang'ana navyo kanisani ni vitabia vya aina gani? Kwenye umbea upo, chuki na fitina upo, yaani mambo mabaya yote ndio kinara. Maisha yako wewe unaonaje? Yesu akija dakika hii utaenda? Unaogopa hasara ya pesa, lakini hasara ya roho yako hauogopi. Unaiuza kwa shetani kila siku. Leo makanisani tunataka tuhubiriane mahubiri ya mtaenda Ulaya, mtabarikiwa. Hakuna cha kubarikiwa. Mwenye dhambi huwezi kubarikiwa. Utabarikiwa nini? Kwanza wewe mwizi mwenyewe wa kikumi utabarikiwa na nani? Hukumu ya watakatifu itakuwepo. Sio hukumu ya sisi kupelekwa jehanamu, hapana. Kazi zetu zitapimwa. Wapendwa, sikilizeni. Mungu atahukumu kwa haki, hatamwonea mtu. Kila apandacho mtu ndicho atakachovuna. Dalili za kuja kwa mwana wa Adamu ni karibu, mambo yote yameshaonekana. Shetani yuko kwenye mkakati mkubwa. Shetani ana mkakati mkubwa wa kuteka dunia. Na wanaolengwa si hawa mipagani nao kunywa pombe humu. Anatafutwa ni wewe na mimi. Waliomkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi ndio tunatafutwa. Lakini leo Wakristo wamelala usingizi wa kiroho.